Vazi la Taifa limeingia katika hatua muhimu baada ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi kupokea taarifa maalum ya mapendekezo ya aina ya michoro ya vazi hilo kutoka kwa kamati maalum iliyoundwa kwa ajili ya maandalizi ya vazi la taifa. Akizungumza wakati wa kupokea taarifa hiyo, Profesa Kabudi alieleza kuwa mchakato wa kuunda vazi la taifa umeanza kuzaa matunda, huku kamati ikishirikiana kwa karibu na wadau mbalimbali ili kuhakikisha vazi hilo linakuwa na maana ya kipekee kwa Watanzania. Aliongeza kuwa hatua zilizofikiwa hadi sasa ni nzuri na zinatoa matumaini makubwa kwa mafanikio ya mchakato huo. Waziri Kabudi alifafanua kuwa vazi la taifa ni mchakato wa muda mrefu na sio tu jambo la kufanyika kwa haraka. Alisisitiza kuwa ili kupata vazi litakalowakilisha Tanzania, umoja, utamaduni wa taifa, ni muhimu kupata maoni kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali. Alieleza kuwa michoro iliyoletwa na kamati itachapishwa ili iweze kuonyeshwa kwa umma na kupata maoni ya kila mmoja.
Nichukue nafasi hii kumshukuru kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa chachu ya ufumbuzi wa kuwepo kwa vazi la taifa. Kumekuwa na mwamko mkubwa baada ya jamii ya Tanzania kuona namna Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe anavyovaa na hatimaye vazi lake kwa sasa ni maarufu kama vazi la Mama Samia. Ndugu wajumbe, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati la vazi la taifa Profesa Hermas Mwasoko kuwa mchakato mzima wa kupata vazi la taifa umetokana na maelekezo ya kisera ndani ya Sera ya Taifa ya Utamaduni ya mwaka 1997 ambayo inaelekeza kuwapo kwa vazi la taifa. Aidha, mchakato huu kama tulivyosikia umekuwa na safari ndefu kuanzia mwaka 2002, 2003 kwa kamati ya kwanza kuundwa ambayo na yenyewe ilifanya mpaka hapo ilipofikia. Wengine wanasema haikuwa na mafanikio, mimi nasema ilikuwa na mafanikio kwa sababu kupata vazi la taifa au kufikia mwafaka wote ni mchakato, na mchakato una hatua. Kwa hiyo hata hili la kuwa na vazi la taifa, sitaki kuita neno mahangaiko, lakini jitihada hizo ni hizo hizo za kujaribu kujitanabahisha, kujitambulisha kama taifa. Na ndio maana limekuwa na awamu mbalimbali na liliendelea hadi kufikia ngazi ya maamuzi ya Baraza la Mawaziri kama alivyoeleza mwenyekiti wetu yaliyotolewa mwaka 2013 chini ya Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, yaani awamu ya 4, ambapo kwa wakati huo baada ya kupokea taarifa hiyo maamuzi yalikuwa yalisisitizwa. Kwanza, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo iachie jamii yenyewe ichague aina ya vazi la taifa. Kuchagua vazi la taifa kusitokane na maagizo au maelekezo ya serikali. Vazi la taifa litokane na muafaka ndani ya jamii yenyewe. Sasa unapokuwa na jamii hii niliyoieleza, kupata muafaka ni mchakato, sio tukio. Kwa hiyo hata tunapoliangalia vazi la taifa, vazi la taifa sio tukio, ni mchakato. Mchakato ambao lazima ujenge muafaka huo wa jamii hizo na utajiri huo na muonekano huo. Lakini pili, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo itoe taarifa kwenye vyombo vya habari na tovuti ya wizara kueleza maoni na mapendekezo ya kamati maalum ya vazi la taifa ili wananchi wayajadili na waamue wenyewe kuhusu aina ya vazi la taifa wanalolipenda. Aidha, picha za vazi la taifa zilizopendekezwa nazo zichapishwe kwenye magazeti ili kuwasaidia wananchi kufikia uamuzi stahiki. Baada ya mchakato huo wote na maamuzi hayo, kama mlivyoeleza, kamati yenu iliundwa baada ya maelekezo ya Waziri Mkuu aliyoyatoa katika tamasha lile la urithi.
Mchakato huu wa kuunda vazi la taifa unalenga kuleta umoja na utambulisho wa kipekee kwa Tanzania na ni sehemu ya juhudi za kuitangaza nchi kimataifa.
The Bantu, The Bantu.